Yes, bwana mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kituo chako bora jasogezea updates zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami ripota yako Biologist Andrew mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia anza turn notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bwana, moja story ambazo naendelea kumekeda hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya mlembo all the from Tanzania. Hapa namzungumzia Tanzania Sweetheart bana, bidada Wema Abraham Sepetu kumjibu mwanadada Mange Kimambi all the from Marekani. Hii ni baada ya Mange Kimambi bwana kumchana makavu mwanadada Wema Abraham Sepetu kutokana na picha ambayo imekuwa ikisambaa sana hivi sasa kwa mitandao ya kijamii ikimuonesha mwanadada Wema Abraham Sepetu bana akiwa na mzee mzima Agrey ambaye amekuwa akisapoti masuala ya ndoa jinsia moja. Na nadhani ya kwamba watu wengi tunamfahamu mzee mzima Agrey ambapo amekuwa akitrend sana kwa mitandao ya kijamii juu ya mambo yake ya kusapoti masuala ya ndoa jinsia moja. Sasa kitendo cha kuwa karibu na mwanadada Wema Abraham Sepetu kwa muda mrefu, kitendo cha Wema Abraham Sepetu kupiga picha na mzee mzima Agrey kiukweli kimewashangaza watu wengi mpaka kumfanya mwanadada Mange Kimambi kwanza kulizungumzia hili swala kwa mitandao ya kijamii, kwa sababu tunafahamu ya kwamba hivi sasa Mange Kimambi bwana ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa kwenye harambee ya kuwazungumzia sana wale ambao wamekuwa wakisupport masuala ya ndoa jinsia moja. Juzi kati hivi tuliona ripoti picha ya marehemu Dida bana akiwa na mzee mzima James Delicious na kuzungumza mengi sana kusema kwamba watu maarufu especially hapa nchini Tanzania, lakini pia wasanii wengi sana wamekuwa wakisupport sana masuala ya ndoa jinsia moja. Kwa hiyo hili swala bana sio swala la kuchekea hata kidogo, sababu wasije wakafanya Mungu akakasirika akarudisha lile swala la zamani. Kama ni mpenzi mfuatiliaji wa vitabu utanukuu hiki ambacho nimekusogezea hapa kwamba zamani Mungu aliuadhibu ulimwengu kwa swala la Sodoma na Gomora, kwa maana kwamba wanaume kuingilia wanaume wenzao imekuwa ni kama chukizo hivi kwa Mungu. Kwa hiyo Mange Kimambi alizungumza hili swala kwa kusema kwamba inabidi tulikemee hili swala ili hawa ambao wamekuwa wakisupport masuala ya ndoa jinsia moja bana waache mara moja, kwa sababu hivi sasa bana dunia imekumbwa na wimbi la njaa, lakini pia dunia imekumbwa na wimbi la magonjwa, lakini vile vile dunia limekumbwa na wimbi la umaskini. Watu wengi wamekuwa wakiteseka kutokana na hawa ambao wamekuwa wakisupport masuala ya ndoa jinsia moja. Kwa hiyo dhahiri shahiri kwamba kwa hiki ambacho alikizungumza Mange Kimambi, kuna baadhi ya watu walikiunga mkono kusema kwamba tunaunga mkono hiyo harambee yako ya kutokomeza haya mambo ya masuala ya ndoa jinsia moja, kwa hiki ambacho umekizungumza. Kwa hiyo baada ya kuposti hiyo picha tukaona akaposti tena picha ya mwanadada Wema Abraham Sepetu akiwa na mzee mzima Agrey ambaye amekuwa akisupport masuala ya ndoa jinsia moja na kuzungumza mengi sana kusema kwamba ukweli ni kwamba Wema Abraham Sepetu hutakiwi kuchekewa hata siku moja kwa hiki ambacho unakifanya, na hata kama umepiga naye picha itoshe tu kusema kwamba hiko ambacho unakifanya sio kitu kizuri. Hawa watu sio watu wa kuwasupport kwa kila ambacho wamekuwa wakifanya, kwa sababu wamekuwa wakidhalilisha baadhi ya watu especially huko Tanzania, lakini pia wamekuwa wakidhalilisha taifa, kwa sababu taifa la Tanzania bwana, utamaduni wa taifa la Tanzania alisapoti masuala ya ndoa jinsia moja. Ni heri huyo Agrey angekuwa huku mataifa ya ugaibuni, ndio huenda labda hayo ambayo amekuwa akiyafanya, labda kwa sababu kuna baadhi ya mataifa ya ugaibuni yanasupport hayo mambo. Kwa hiyo huko Tanzania bwana inatakiwa apigwe sana vita. Kwa hiyo kitendo cha mwanadada Wema Abraham Sepetu kuwa karibu na huyu mzee mzima Agrey kwa kupiga naye picha, ukweli ni kwamba Mange Kimambi alizungumza mengi sana na kumwambia Wema ya kwamba ndio maana azai kwa sababu Mungu amempa laana kutokana na kusapoti masuala ya ndoa jinsia moja kwa muda mrefu kwa ajili ya kujipatia kipato bwana. Alimaliza kuzungumza mwanadada Mange Kimambi kupitia ukurasa wake wa Twitter juu kile ambacho kimekuwa kiendelea kutrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mtandao wa kijamii, kikimuonesha mwanadada Wema Abraham Sepetu akiwa na mzee mzima Agrey ambaye amekuwa akisupport masuala ya ndoa jinsia moja kwa muda mrefu sana. Sasa baada ya kuzungumza hayo bwana mwanadada Mange Kimambi, kama nilivyokuambia hapo, kuna baadhi ya mashabiki kama vile wameunga mkono hiki ambacho amekizungumza kwa kupiga vita sana masuala ya wale ambao wamekuwa wakisupport masuala ya ndoa jinsia moja. Lakini kwa upande wa Wema Abraham Sepetu huenda naye pia anapinga sana hili swala la masuala ya ndoa jinsia moja, lakini kwa hiki ambacho nimekizungumza kumjibu mwanadada Mange Kimambi, itoshe tu kusema kwamba kama vile kimemuuma hivi. Mwanadada Wema Abraham Sepetu kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika kusema kwamba ukweli ni kwamba kupiga picha na mtu ambaye anasupport masuala ya ndoa jinsia moja imaanisha kwamba na wewe unaunga mkono hicho kitu, kwa sababu hakuna ushahidi ambao unaonyesha kwamba ni kweli huyu mtu anasupport masuala ya ndoa jinsia moja. Lakini hata kama anasupport masuala ya ndoa jinsia moja, huyu naye ni binadamu, lakini pia ana haki zake. Kwa hiyo swala la kusema kwamba umtenge mtu wa namna hii kwa mambo ambayo ya kudhania tu sio mambo mazuri, lakini pia hata Mungu hapendi, kwa sababu huyu pia ni binadamu kama binadamu wenzie. Lakini kwa wewe ambao umekuwa ukizungumza kila siku mdogo jamii juu ya maisha ya watu, itoshe tu kusema kwamba kuna muda utakuja kujutia juu ya ambayo amekuwa akiyazungumza, kwa sababu unahisi kwamba kama vile unachokizungumza kinakupa faida, lakini itoshe tu kusema kwamba sio kitu kizuri, kwa sababu watu wengi wamekuwa wakiupiga vita juu ya mambo ambayo amekuwa akiyazungumza, kama vile kuleta udhalilishaji kwa baadhi ya watu. Kwa hiyo dhahiri shahiri kwamba huyu ni binadamu na astahili kunyanyapaliwa, kwa sababu ana haki kama binadamu wengine, na kupiga naye picha haimaanishi kwamba labda mimi na support hayo mambo. Kweli ni kwamba kama Mungu ameninyima kizazi, ameninyima kizazi kwa sababu zake tu binafsi, lakini pia huenda na mimi pia nina changamoto.
Zangu, lakini haimaanishi kwamba nimenyimwa kizazi kutokana na haya ambayo nayafanya kupiga picha na ambao wamekuwa support masuala ya ndoa jinsia moja, kwa sababu nao pia ni binadamu kama binadamu wengine. Alimaliza kuzungumza mwanadada Wema Sepetu kupitia kwa sako Instagram, lakini pia aliendelea kuzungumza kusema kwamba huwezi kushindana na mitandao hata siku moja, na yeye pia huwa hafuatilii sana mambo ya mitandao, ila ameamua kulizungumzia hili kwa sababu ameona ni too much. Watu wamemzungumzia kuhusiana na ujauzito wake, wamechoka sasa, anaamua kubadilisha kuanza kumzungumzia kuhusu masuala ya kusupport masuala ya ndoa jinsia moja. Yeye ameweka wazi kusema kwamba asupport masuala ya ndoa jinsia moja, kupiga picha na mtu haimaanishi kwamba yeye anasupport masuala ya ndoa jinsia moja, lakini huyu Agrey ni miongoni mwa binadamu kama binadamu wenzie na anastahili kuishi kama binadamu wenzie, lakini kama binadamu wengine ambavyo wanaishi bana. Kitu ambacho alikizungumza mwanadada Wema Sepetu kupitia kwa sako Instagram kwa hisia zaidi kumjibu mwanadada Mange Kimambi kwa kile ambacho amekizungumza baada ya kuvujisha picha kuonekana kwamba Wema Sepetu akiwa na mzee mzima Agrey naye pia kuingia kwenye ile list ambayo Mange Kimambi amekuwa akizungumza juu ya kutokomeza masuala ya ndoa ya jinsia moja bana, kwa wale wote ambao wamekuwa wakisupport. Na ikumbuke tu kwamba juzi kati hivi tuliona Mange Kimambi alimzungumzia bwana mkubwa Diamond pia, lakini vivyo tuliona alimzungumzia mwanadada kama nilivyokuambia hapo marehemu Dida na watu wengi na bwana mkubwa Juma Lokole na wengi ambao wamekuwa wakisupport masuala ya ndoa jinsia moja. Mange Kimambi amekuwa akiwataki sana kwa sababu yupo kwenye hiyo alama ya kutokomeza haya mambo ya kusupport masuala ya ndoa jinsia moja. Sasa wewe mpenzi wa Bio Media, una nini cha kuzungumza juu hiki ambacho kifanya mwanadada Mange Kimambi? Yuko sahihi katika swala zima la kutokomeza masuala ya ndoa jinsia moja? Ataweza kweli au anaamua tu kufanya haya ili kutengeneza mazingira ya kujipatia kipato, lakini pia kuongeza jina na kuongeza followers kwenye mitandao yake ya kijamii? Mdrop comment hapo chini kama unaamini ya kwamba ni kweli mwanadada Wema Sepetu naye pia ni miongoni mwa wale ambao wamekuwa wakisupport masuala ya ndoa jinsia moja kwa kuwa karibu na bwana mkubwa Agrey juu ya picha ambayo tumekusogezea hapo mpenzi wa Bio Media. Ukidrop comment hapo chini kwenye comment section, tutakutana next video. I hope mmeenjoy tufikia. Fahamu kwamba mwisho ya update ambayo tumekusogezea ndio mwanzo wa kale mko na trend hapa Bio Media, ambacho tunakuomba tu ni kuendelea kusana nasi bana kwa kubonyeza na kwa subscribe, maana Bio Media ni kitu chako bora kwa kupatia update zote za mastaa ambao wanapenda ndani na nje nchi ya Tanzania. Ulikuwa nami mwanzo kutufikia. This is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more update.